William Ruto kwa mara ya pili amemsuta kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa ukosefu wa maendeleo katika eneo la Ukambani, hasa eneo la barabara ya kuenda nyumbani kwake Tseikuru, licha ya kuwa makamu wa rais, mbunge na waziri. Rais Ruto aliyezungumza katika kaunti ya Turkana vilevile amepuuzilia mbali matamshi ya Kalonzo hapo jana kwamba alizindua ujenzi wa barabara ya Kibwezi Tseikuru na pia Maua. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau analiangazia suala hili kwa kina.
Rais William Ruto kwa mara nyingine tena akiwa katika kaunti ya Turkana alilenga shabaha yake kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, akidai hana lolote la maendeleo kujivunia alipohudumu kama makamu wa rais, baada ya Kalonzo kujitetea hapo jana kwamba alizindua barabara ya Kibwezi Tseikuru na Maua.
Wacha mimi nimwambie huyo jamaa, wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Eh? Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle. Tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story.
Kalonzo hapo jana akihutubia viongozi wa chama katika makao makuu ya Wiper hapa Nairobi, alilazimika kujitetea kutokana na matamshi ya Rais Ruto siku ya Jumapili katika kaunti ya Kiambu kwamba hakuna lolote alifanyia Ukambani, ikiwemo barabara ya kwake nyumbani Tseikuru, kaunti ya Kitui.
Nataka Ruto akanushe kwamba Sinohydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Tseikuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa.
Prime number one, eh?
Ruto akiendelea kunoa makali yake dhidi ya Kalonzo, akisema hawezi kufanyia Kenya lolote kutokana na rekodi yake ya miaka 40.
In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine? Huyo mtu wako na akili kweli?
Rais William Ruto alikuwa Kiambu, badala ya kwenda kuabudu alifanya mimi ndiye subject. Aninashambulia mimi, anasema mahali natokako hakuna barabara, nimekuwa kwa uongozi miaka 50 hata hajui kufanya hesabu.
Chanzo cha malumbano hayo ni baada ya Kalonzo kumsuta Rais William Ruto siku ya Jumapili na kusema kuwa mradi wake wa shilingi trilioni 5 kufanya Kenya taifa lililostawi ni ndoto. Apollo Kamau, TV47.